Mtazamaji wangu na pia msikilizaji wangu mahali popote ulipo, kipenda kuweza kukukaribisha majira haya ni kwa ajili ya neno, ni kwamba tuweze kuendelea na neno kutoka pale tulipoachia jana, kwamba neema ya Mungu izidi kututawala kwa wema na fadhili zake. Jambo moja nimelitambua kwa moyo wangu na maisha yangu ni kwamba Mungu amekuwa mwaminifu na Mungu amekuwa mwema kila majira, na kwamba kama kuna rafiki wa karibu tunaweza mkimbilia na tumtaje majina masiku yote, ni Mungu wetu aliye hai, ambaye kwa hakika anayatenda mema ni kwa ajili ya maisha ya wanaomwamini. Kwa hivyo kwa majira haya popote ulipo, napenda tu nikukaribishe katika majira haya. Tunapoingia katika ibada hii, uandae moyo wako ni kwa ajili ya injili siku ya leo, ili kwamba tusikie ni lipi ambalo Bwana anakusudia kunena nasi ni kwa ajili ya siku hii. Kwa hivyo mpendwa, popote ulipo, karibu sana, karibu sana katika kipindi hiki. Wacha Mungu azidi kukutenda mema na baraka zake ziandame maisha yako. Kwa hivyo kabla hatujasonga mbali, ningeomba niweze kuomba pamoja na wewe ndio tuweze kuendelea na kusikiza ujumbe huu. Wacha tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie milele, tunashuka mbele zako tukiliabudu na kuliinua jina lako majira haya Bwana, tunakuinua. Tunaomba Bwana kwamba ukatawale. Asante tena maana umeturuhusu kuingia katika studio hii leo. Bwana wetu na Mungu wetu, tukanene pamoja na wewe kwa wema na fadhili zako, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Naomba ukaachilie kibali na uwezo wako na neema yako Bwana. Namnenea msikilizaji pia na mtazamaji Baba, majira ya kwamba Mungu, tunapoenda kushiriki neno hili, wacha likawe neno ambalo linaweza fungua maisha ya mtu kupitia neno. Biblia inasema kwamba wataujua ukweli na ukweli utawatia huru. Bwana, neno hili liwe la kweli katika maisha yao na liwatie huru katika njia zao. Bwana, tenda yaliyo mema, heshima na utukufu zikuishie, na ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amen. Nataka kushukuru Mungu na kuchukua nafasi hii sana kukaribisha, na pia ni furaha yangu tena leo kukutana pamoja na wewe katika sehemu hii ambayo Bwana ametuandalia na kwamba tukaweza kushiriki neno. Kwa majina naitwa Reverend Danvas, tuko pale mahali ambapo panaitwa Village Embakasi. Umekaribishwa sana kwa neema ya Bwana na jinsi ambavyo tumekutana na wewe kwa muda mrefu tukishiriki neno, naamini kwamba leo linaenda kuwa la baraka zaidi, na kwamba Mungu anaenda kuzungumza nasi kwa njia zaidi na njia ya kipekee. Kwa hivyo siku ya leo tumeweza kuwa na ujumbe kwamba uhusiano ama ushirika wa karibu na watu usiowaelewa kwa hakika huleta hasara katika maisha yako. Hiyo ikiwa ndicho kichwa kikuu na kwa ajili ya neno ambalo tunaenda kulishiriki pamoja katika majira haya, na ninatambua kwamba Mungu anaenda kutenda mambo ya kipekee ni kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya njia zako. Kwa hivyo leo nashukuru Mungu maana ametupa nafasi nyingine ambayo naweza ita nafasi spesheli ni kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kila jambo ambalo tunaenda kulitenda siku ya leo. Kwa hivyo popote ulipo na kukaribisha sana. Neno linasema katika kitabu cha Yohana, hii ni sura ya 8 naye ni mstari wa 32. Biblia inazungumza inasema kwamba nao watajua ukweli na ukweli utawatia huru. Na je, ukweli ndio nini? Wakati ambapo unaposoma kitabu cha Yohana 14:6 inasema, na Yesu akamwambia, mimi ndimi ukweli, njia tena uzima. He is the truth. Yesu ndiye ukweli. Kwa hivyo wakati ambapo unapoelewa ukweli unaozungumziwa ni ule ukweli ulio katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, ambao ukweli mwenyewe ndiye Yesu Kristo. Na kwa hivyo nimeomba kwamba katika majira haya tukaweze kupata nafasi ili kwamba tupate kushiriki ukweli ule, tusikie ni jambo gani ambalo Mungu ananena pamoja nasi. Kwa hivyo kwa majira haya karibu sana tuweze kutembea pamoja katika neno, na Mungu naamini kwamba ataweza kutunenea kwa njia ya kipekee na uwezo wake utakuwa mkuu ni kwa ajili ya kila jambo. Kwa hivyo pale napenda tu tukaweze kuangalia historia ya mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Yona. Yona mnavyomwelewa ni mtu ambaye aliyekuwa nabii, mwana wa mtu mmoja tunayemwita Amitai.
Wakati mmoja sauti inamkujia Yona, namwambia Yona, unastahili utumwe uende mahala ambapo utakapopeleka ujumbe, maana mahala pale pamefanyika jinsi ambavyo haijampendeza Mungu. Na kwa hivyo majira yale Mungu akawa ameshuka kwake, akamwambia kwamba Yona, ndiye majira sasa yamefika ili kwamba ukaweze kuenenda kanene na wana wangu, ukawaeleze kwamba machukizo yao yamefika mbele zangu. Lakini unapoangalia jamaa huyu ambaye anaitwa Yona, Yona tunaambiwa kwamba badala aelekee safari alikoelezewa aelekee, akaamua achukue mkondo mwingine, akachukua barabara ambayo haikufaa aiende. Na kwa hivyo baadaye unaangalia hata baada ya yeye kufanya vile, inafika majira ambao, kwa hivyo napoeleza tuko katika kitabu cha Yona na nimeanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza kuteremuka mpaka tunapofika pale ambapo nitakapokueleza tusome. Kwa hivyo I'm just giving an overview kutoka pale juu. Neno linasema, na jamaa Mungu akamwambia, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Kwa hivyo Mungu akashuka. Wakati wowote Mungu anapoona mambo yanaendelea mahali jinsi ambavyo yanavyoendelea na kwamba hayampendezi Mungu, Mungu hutumana ujumbe huo ili kwamba ufikie watu wake. Wakati wowote Mungu anapotenda, wakati wowote jambo linapotendeka popote na kwamba halimfurahishi Mungu, Mungu mwenyewe hutumana. Maana anasema nini? Katika kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 7 anasema, natizama sitatenda jambo lolote bila kuwaonyesha ama kuwadhihirishia manabii wangu ama mitume wangu. Na kwa hivyo wakati wowote Mungu anapoachilia neno fulani ili kwamba likaweze kutenda jambo ni kwa ajili ya watu wake, kitu cha kwanza Mungu anasungumuza na anaeleza mitume wake ili kwamba anatumana msaada ukaweze kwenda ni kwa ajili ya watu wake. Na ndio maana nimekuja nikueleze majira katika mji ule ambaye tumeweza kuambiwa unaoitwa Ninawi, watu wa sehemu ile wakatenda dhambi, wakawa kwamba imekuzudika kwamba wamemkasirisha Bwana aliye hai. Kwa hivyo Mungu akatumana neno ni kwa ajili yao. Kila majira tunapotenda kinyume na mapenzi ya Bwana, Bwana hukusudia kutuma msaada ni kwa ajili ya neno lake kwa watu wake, ili kwamba wakaweze kufahamu kwamba wameenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Wakati wowote tunapotenda mambo ambao kwa hakika yampendezi Mungu, kuna njia mingi ambao Bwana hakika hukusudia kunena nasi ili kwamba akaweze kutuelekeza. Na mimi nimeweza kukueleza kwamba vile ambavyo neno limezungumza ni kwamba kwa majira yale Mungu hawezi akatenda jambo lolote ila labda mpaka aweze kunena na akaweze kuwashuhudia wale ambao tunaoita mitume wake. So kwa majira haya mji wa Ninawi umeweza kutenda makosa makubwa mbele za Bwana na chukizo hilo likafika kwa Bwana. Na neno linasema basi, naye Mungu akashuka akamtuma Yona akamwambia, enenda basi ili kwamba ukanene na wanangu katika mji wa Ninawi. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya jamaa kusikia vile, neno linasema naye wakati aliposikia akaanza kutafuta mbinu mbadala ambayo angeweza kuitumika. Na unasikia neno linasema kwamba majira yale badala aenende mahali ametumwa Ninawi, akashuka akaenda Jopa. Alipofika Jopa, mahala pale neno linasema kwamba akachukua meli ama akachukua ile safina, akaingia akajipangia safari nyingine ili kwamba aweze kutoroka uwepo wa Bwana. Nami ninanena majira haya niweze kukuambia kwamba unaweza kukumbuka Jopa ni mahala ambapo Petro anashukiwa na malaika naye wananena pamoja na yeye. Hebu akaangalie mahala pale. So neno likashuka naye akaenda Jopa ili kwamba akaweze kuepa uwepo wa Bwana. Nimekuja nikunenee jambo moja. Uwepo wa Bwana mwanadamu huwezi epa. Uwepo wa Bwana Mungu anaposhuka, wakati anapokuita mwanadamu, huwezi toka katika uwepo wa Bwana. Jamaa huyu ambaye tunayemwita Yona akadhani kana kwamba anapofanya vile ataweza kuwa mbali na uwepo wa Bwana, vile ambavyo ingewezekana, maana Mungu yuko kila mahali, anatafuta kila roho za watu, anazielewa roho za watu kwa undani. Na huyu jamaa akadhani kana kwamba angalitoka kwa uwepo wa Bwana akaende mji mwingine, Mungu angaliweza kumfuata. Lakini neno linasema kwamba alipopanda Alipopanda ile merikebu ili kwamba akaweza kusafiri akienda mahali kwingine, neno linasema naye Mungu akaweza kumfuata nyuma. Sasa tuweze kusoma katika mstari wa 4, sura ya kwanza mstari ya 4, neno linasema hivi: lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa bahari, hata merikebu ikawa karibu na kufunjika. Inamaanisha nini? Baada ya yeye kuchukua safari nyingine, Mungu akamfuata nyuma ili kwamba aweze kumuonyesha kwamba hawezi toroka katika uwepo wa Bwana. Nimekuja ninene na wewe mtu wa Mungu naye nisikia. Ndiyo majira haya, wakati ambao Bwana anahitaji aweze kukutumia. Majira mengi unaweza hitaji kuwa mbali, ukaweze kujitoa katika uwepo wa Bwana, lakini ni jambo gani hili ambalo linaweza mshinda Bwana? Hata ukienda popote, kama Bwana anakuhitaji, kwa hakika Bwana lazima akufikie, na kwamba lazima udhihirishe na kutenda thibitisho lililo la Bwana ni kwa ajili ya maisha yako. Bwana amekuita akakusudia ili kwamba ukatende kazi yake ambayo lazima ufikishe ujumbe. Lakini unaona huyu jamaa ameweza kutoka katika uwepo wa Bwana, na neno linaniambia akiwa anasafiri katika merikebu, naye Mungu akashuka mahala pale, naye Mungu akatumana upepo. Kumbe Mungu anaweza tumana. Ninasema kumbe Mungu anaweza tumana, maana mahala pale akatumana ili kwamba akaweze kumfuata. Mungu anaweza tumana akiwa anakuhitaji mpendwa, Mungu bado anaweza tumana, maana jamaa akaona vema atoroke, lakini Bwana akatumana. Bwana akatumana ni kwa sababu yake, akatumana tufani ikaleta kufurugika katika bahari ile, mambo hayakuwa salama katika bahari ile, anga ikakuwa ni nzito, anga ikaharibika zaidi. Kwa sababu ya nini? Maana kuna mtu ambaye ameingia merikebu ile, watu ambao walikuwa katika merikebu ile wakiwa wanasafiri pamoja naye wakadhani kwamba wako na msafiri ambaye aliyekuwa anastahili kuenda mahala ambapo walikuwa wanaenda, lakini unaona safari ile kulikuwa na mgeni ambaye ametoroka kwa uwepo wa Bwana, anaenda safari ile ambayo hakutarajiwa kuenda, naye Mungu anafuata maisha yake, naye Mungu anamfuata nyuma. Nimekuja nikueleze mpendwa, hauwezi ukatoroka katika uwepo wa Bwana. Majira Bwana anahitaji moyo wako, ndio unaweza kuwa mbali kwa muda mrefu, lakini Bwana na lazima atakufuata katika maisha yako ili kwamba akaweze kutenda jambo. Nimekuja niseme na wewe mpendwa, yamefika majira umwaminie Bwana, yamefika majira umkimbilie Bwana, kwa maana yeye Mungu yule anafuata moyo wako, anakutafuta kwa ajili ya neema ya Bwana. Napoangalia katika maisha ya huyu jamaa ambaye tunamuita Jona, mtumishi wa Mungu. Jona ndiye nabii tu, maana aliitwa akakimbia, ndiye nabii tu katika Biblia. Naye muona Jona ndiye nabii tu aliyetoa unabii ambao hukutimilia. Wakati unaposoma kitabu cha Yona, hiyo ni sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Hiyo ndio unabii aliyotoa. Anasema kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaharibiwa. Maana baada ya ile amesha sasa kubali, ambapo tena tutarudi pale nyuma tuendelee. Naona baada ya yeye kukubali, sasa amerudi mahali ambapo alikuwa anaitwa. Neno linasema kwamba huyu jamaa akawa anatoa unabii, akawa anatoa unabii ambaye ni nabii wa kwanza nimekueleza katika Biblia. Unaona aliyetoa unabii ambao hukutimilia. Katika mstari wa 4 Biblia imesema kwamba naye akapaza sauti akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Lakini wakati unapoangalia katika hiyo sura ya 3 mstari nao ni wa 10, Biblia inazungumza haya kwamba Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende.
Yani in other words, ile prophecy ambayo aliyotoa katika 10 inaangalia kwamba Mungu, ile prophecy ambayo Jona aliyotoa, sasa ile prophecy haijakuja kutimilia, maana Mungu ameikataa, amebadilisha mawazo yake. This is the only prophecy ambayo iliyotolewa katika neno na katika Biblia, na unaona hiyo prophecy haijakuja kutimilia. Ni kwa sababu gani? Huyu jamaa unapoangalia kutoka mwanzo hajasikia sauti aliyotumwa. Maana ni kwa nini? Mungu amemtuma mara ya kwanza akamwambia, enda ukaambie watu wa Ninawi kwamba wa matendo yao mabaya yameweza nifikia mimi. Na basi majira yale, meelewa vile ambavyo ilivyotendeka. Neno linasema jamaa akachukua safari nyingine, akaanza kuelekea mahala ambapo hakuweza kuambiwa aelekee. Na neno linaniambia kwamba akiwa safarini pale, neno linasema ya kwamba naye kukaondokea na anga nzito katika bahari, merikebu ikaanza kutingizika, ikaanza kutingizika. Watu wakiwa pale ndani wakaanza kujiuliza ni jambo gani lililokuwa linafanyika, ni nini ambayo iliyotendeka. Neno linasema kwamba wakaanza kujiuliza tufanye namna gani, nini ambayo tutakayofanya ili kwamba tuweze kujisaidia. Mambo yakawa mazito katika bahari. Nami nimekuja ninene pamoja na wewe nikuambie, katika bahari ile mambo hayakuwa rahisi. Maana unaangalia katika merikebu kuna wafanya biashara wakubwa ambao waliokuwa ndani ya merikebu, kuna watu waliokuwa wamebeba mizigo, wengine walikuwa wamebeba hatima zao ndani ya ile merikebu. Lakini wakati unaangalia mgeni ambaye waliyembeba ambaye anaitwa Jona, wakiwa wanasafiri pamoja naye, so Jona katikati ya bahari, mambo ikawa mazito, watu wakajiuliza tufanye nini? Maana inawezekana ya kwamba mizigo ambayo tumebeba imekuwa ni mingi zaidi, na inaweza fanyika ya kwamba mizigo ile tumebeba imekuwa ni mizito, ili kwamba ikafanye merikebu ikaweze kuanguka. Lakini majira yale watu wale wakaanza kujiuliza sasa tufanye nini? Wakaanza kutoa mizigo wakiangusha kwenye bahari, wakaanza kutoa mizigo yao wakirusha kwenye bahari, wakaangusha kwenye bahari. Lakini neno linasema, napoangalia kwenda chini, baada ya wao kurusha mizigo yao kwenye bahari ile, wakajiuliza sasa tufanye nini angalau tukaweze kupata kwamba hali imeweza kutulia. Lakini unapoangalia hata baada ya wao kurusha mizigo yao kwenye bahari, bahari ile ikiweza kutulia, hata ndio maana ikawa nzito zaidi. Na unapoangalia zaidi katika neno linasema watu hawa wakaanza kushuka hadi vilindini mwa lile merikebu. Wakati wanapoendelea kutafuta, wakapata kwamba kuna mgeni waliyembeba. Mgeni huyu anaitwa Jona, naye amejificha kule chini. Na neno linasema kwamba wakati ambapo wanaulizana tuweze kufanya nini, wakapata Jona, wakaanza kuuliza Jona, Jona, wewe ni nani? Umetoka upande mgani? Wewe watu wako ni aina gani? Unafanya kazi ya aina gani? Ona Jona anapoingia pale kwenye merikebu, ameingia kusafiri na wanabiashara, lakini yeye unapomwangalia hakuwa mtu wa biashara. Ina maana aliabiri meli ambaye haikustahili akaweze kuabiri, akaenda safari ambaye haikufaa aweze kuenda. Lakini mimi naonea wale watu ambao waliokuwa wanasafiri naye katika hali ile ambayo walipata hasara. Angalia sasa ilivyotendeka, wamesafiri na mgeni ambaye hakufaa wasafiri naye, na mwisho mgeni ule ambaye hakufaa wasafiri naye ameleta hasara ni kwa ajili ya maisha yao. Nataka ninene na mpendwa ambaye anayenisikia, yamefika majira uelewe ni watu wagani unaosafiri na wao. Maana unaona Yona amesafiri na wale watu, lakini ukiangalia kwa safari yao kupitia Yona hawa watu wameweza kupata hasara. Je, ni watu wangapi wanaonisikia ambao kwa hakika wametembea na watu wengi katika maisha yao, wengine badala wangeleta faida katika maisha yao wameleta hasara. Kuna watu umetembea na wao, kuna watu umefanya na wao biashara, kuna watu umekaa pamoja na wao, lakini wakati ambapo umeendelea kufanya na wao biashara, unapata kwamba umekaribisha mgeni ambaye hakufaa katika maisha yako, ambaye kwa hakika unapoangalia badala ya kuleta faida ameleta hasara katika maisha yako. Ni watu wangapi wameassociate na watu wa karibu zaidi? Umetembea na wengine mkaingia katika mikataba ambao mliweza kukubaliana, lakini unapoangalia mwisho mikataba mliofanya mwisho imeleta hasara, mikataba mliofanya mwisho imeleta aibu. Watu wangapi wamekuwa na marafiki hata katika ndoa, ndoa zao zikawa Biashara zao zikawa zimefunjika. Maana majira walipokaribisha marafiki, marafiki wakaja na hoja mbaya, maana mioyo yao haikuwa miema katika mioyo yao na maisha yao anga ikakuwa mbaya. Watu wangapi umeshiriki na wao siri za maisha yako, na unapata mwisho maisha yako yameharibika, anga yako imeharibika, matendo yamekuwa ni mabaya zaidi. Usije ukamwaminia mwanadamu, maana wakati ule walipokuwa wanatembea waliaminiana kama wanadamu wenyewe, wakadhani kana kwamba safari ni moja ambao wanaoenda. Wacha nikuulize mpendwa, hao watu ambao unaotembea na wao, swali ni kwamba je, hiyo safari unayoienda, katika hiyo mwendo unayoienda, katika hiyo huduma unayoifanya, hayo maombi unayoyaomba, je, hao watu ambao unaotembea na wao, ni swali ni moja tu ambalo ninaweza nikakuuliza, je, wanaenda safari moja na wewe? Je, wamefanya makubaliano na wewe? Maana wale watu ambao unaokaa karibu na wao wanamaanisha haja kubwa katika maisha yako, wanamaanisha hoja kuu katika maisha yako, wana maana kubwa katika maisha yako. Maana wakati unapotembea na watu walio na bidii ya mbele, inamaanisha na wewe utaenda mbele. Wakati unapotembea na watu wasio na manufaa, kwa hakika wewe utaweza potea. Ni kwa nini nasema namna hii? Watu walio karibu na wewe wanaweza wakakutia moyo, na watu walio karibu na wewe bado wanaweza kukushusha. Maana mwanadamu amekuja katika maisha yako aweze kukutia moyo na akushike mkono, lakini kuna wanadamu wengine wakati wanaingia kwa maisha yako wanaleta hasara. Angalia vile Jona anatembea na wasafiri hao akiwa kwenye merikebu, yeye pale ndani hakuna mzigo wake, yeye pale ndani hajabeba mzigo wowote, lakini amejibeba yeye mwenyewe akaingia kwenye merikebu. Na tena neno linasema akaingia chini kabisa, akaweza kujificha ndani ya merikebu ile, na neno linasema kwamba hawa watu wakafikiri kwamba mizigo yao waliobeba iliyokuwa faida yao walioibeba katika merikebu ile, neno linasema wakaitupa kwenye bahari ambayo ni hasara. Mpendwa, je, ni vitu ngapi ambao wewe unayenisikia umekuwa na marafiki, vitu ngapi umetupa kwa sababu ya rafiki ambazo ulikuwa nao? Je, ni vitu ngapi za maana zimepotea kwa maisha yako? Ni kwa ajili ya association umekuwa nao. Kuna watu wamekuwa kwa maisha yako ukawadhamini tena zaidi, lakini mwisho unapoangalia katika hali ambavyo inavyoendelea, unapata kwamba katika maisha yako unapoteza vitu vingi, vitu zingine zilizokuwa za maana zinapotea kwa maisha yako, unakuwa na hasara. Angalia mpendwa, wale watu ambao unaotembea na wao, maana wale watu unaotembea na wao wana maana kubwa katika maisha yako. Ni mchana wa leo nimekuja nikueleze, angalia association yako, maana wale watu unaotembea na wao katika maisha yako wana maana kubwa. Wakati unapoangalia watu ambapo unapotembea na wao, inamaanisha uwafahamu vizuri, maana huenda wengine wataleta faida. Kuna watu ambao watasongeza maisha yako mbele, lakini ukiwa unatembea na watu ambao kwa hakika uwafahamu, hawa watu wataleta hasara katika maisha yako. Imefika majira sasa uanze kuchunguza ni watu wagani wanao kuzunguka katika maisha yako. Nakumbuka juzi nimeshiriki neno hapa nikasema kulikuwa na mfalme ambaye anayeitwa Daudi. Daudi akawa na wanaume 30, lakini neno likasema kwamba wanaume watatu tu ndiye ambao waliojitolea wakasema we will break through, ili kwamba tukaende mpaka pale Bethsaida, ili mpaka pale Bethlehemu, ili kwamba tukaweze kuchukua maji tuletee Daudi. Je, ni watu wangapi katika maisha yako wanaweza jitolea wasimame pamoja na wewe? Angalia watu walio karibu na wewe, wengine ni wazuri wakati mambo ni mazuri, wengine wanajitoa wakati anga imeharibika. Unapoangalia Jona akawa ni mzigo zaidi katika watu wale. Maji ni kupitia Jona, huyu jamaa ikawa kupitia yeye kusafiri na mtu ambaye hawakuelewa, kupitia yeye hawa watu wakapata hasara. Naomba tu kwa jina la Yesu uweze wachunguze marafiki zako ambao unaotembea na wao, maana itakuwa ya maana katika maisha yako. Jambo lingine, unapoangalia katika hiyo mstari wa 4, Biblia inasema naye Mungu akatumana mawimbi yakatikiza merikebu. Kuna watu unaweza tembea na wao, badala safari iwe njema, maisha yako yanatikizwa, maisha yako yanatikizwa. Kuna watu unaweza kuwa na wao katika huduma, huduma yako itikizwe, maana unastahili uelewe ni watu wa aina gani ambao walio katika maisha yako. Wakati watu wengine wanapoingia, je, uelewe hoja zao ni nini? Maana kuna watu wengine wanakuja, badala usonge mbele huduma inaanguka, badala usonge mbele katika ndoa, ndoa inaisha, badala usonge mbele katika biashara, biashara zinaisha. Je, ni watu wangapi leo, hata leo vile ninavyonena, walioa kutoka sehemu ambao kwa hakika haikufaa kwa maisha yao? Wengine wakaoa wakiwa na mali, lakini mali ikaisha punde tu walipoingia kwenye ndoa. Wengine ukaanza mambo yaliyokuwa makubwa. Kuna mijengo labda ulianza, lakini the moment uliingia association fulani, ukajishikanisha na watu fulani, hapo ndio tu majira ambapo anga yako ilianza kuharibika. Hapo ndio tu majira yale vitu zako zilianza kuharibika. Hata na leo ninakunenea kwa jina la Yesu, katika maisha yako Mungu akupe watu wa haki. Nasema watu wa halali, nasema watu walio sawa, watu wanaweza kukushika mkono ili kwamba usonge mbele katika huduma yako. Ninakunenea kwa jina la Yesu, Mungu aliye hai, ni kwamba akakusaidie, ni kwa ajili ya matendo yako, ni kwa ajili ya njia zako, ni kwa ajili ya watoto wako. Mungu akupe watu ambao wanaweza kukushika mkono ili kwamba ukaweze kusonga hatua mbele na maisha yako yakawe salama. Ninakunenea kwa jina la Yesu, na watu ambao ulioshikana na wao, wengine ukawadhamini na wengine ukawaaminia, ni kwa ajili ya maisha yako. Wengi wakaja wakaharibu maisha yako. Hata na leo ninanena ni kwa ajili ya jina la Yesu katika maisha yako, ni kwamba Mungu akakutendee jambo, akakupigania, ni kwa ajili ya uwezo na neema yake. Nikuja ninene na wewe jambo moja, kwamba si kila rafiki unastahili uende naye kila mahali. Maana kuna marafiki wengine utawadhamini uende na wao kila mahali katika maisha yako, ushiriki na wao kila jambo, na wao watakuja kuharibu maisha yako. Si kila rafiki ambao unastahili umudhamini, maana kuna wengine ambao utakaowadhamini na mwisho wanaharibu maisha yako. Naona hawa jamaa waliokuwa wanasafiri na Jona hawakuelewa Jona ni nani, hawakuelewa Jona ni mtu wa aina gani, wakasafiri pamoja naye. Nami nimesema jambo moja, elewa watu walio karibu na wewe sana, huwatambue na uwajue vizuri, maana watu wengine watakuja kwa maisha yako, badala uendelee mbele waleta hasara. Nami nimeomba kwa uwezo na neema ya Bwana, Mungu akusaidie tu kwa uaminifu na neema ya Bwana. Nikiwa naendelea pale, nataka tu nishiriki na wewe neno moja kidogo tena. Tunaposonga katika kitabu cha Mika, katika kitabu cha Mika, kitabu cha Mika sura ya 7 mstari ni wa 5. Sura ya 7 mstari ni wa 5. Biblia inasema hivi, sura ya 7 mstari wa 5 inasema, msimuamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo yako, ilinde milango ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako hasijue habari yako. Jambo hili linatufundisha nini? Ujifundishe sana kulinda midomo yako. Let me tell you somebody ambao unayenisikia, ni kwa nini inawezekana watu wengi hata vitu zingine hujatenda? Maana unapata watu huwa wanashiriki. Mfano tu nitumie, unaweza pata mtu katika maisha yake amepanga kutenda jambo fulani, lakini anashiriki na rafiki. Mfano nitumie, naweza pata mtu kwa hakika anahitaji hata kujenga nyumba, anahitaji kufanya miradi fulani, lakini akiwa na rafiki wake, akidhani ni rafiki wa karibu, akawa ameshiriki pamoja naye maono yale, akidhani huyu rafiki anatembea pamoja naye barabara moja, anamuwazia mema jinsi ambavyo anavyomuwazia, lakini unapata mwisho rafiki huyu ndiye ambaye anayetumika kuharibu maisha yake. Je, ni watu wa aina gani unaotembea na wao? Mika anatuambia ya kwamba usimuamini mtu yeyote, usiamini jambo lolote, usimuamini rafiki. Neno limesema usimuamini rafiki, usimuamini rafiki, maana rafiki anaweza kuwa karibu. Wakati ambapo amekuwa karibu, akaelewa mwenendo wako, akaelewa hatima yako, na baadaye hatima ile akaweza kuitumia na mambo yakaweza kuharibika. Nataka unisikilize mpendwa, ni watu wangapi wamepanga mambo, wakapanga kuweka hata biashara mahali, lakini majira ukashiriki na rafiki yako. Punde uliposhiriki na rafiki yako, kabla ile mpango wako haijakuwa, unapata huyo rafiki alienda akafungua duka mahali ulimwambia unapanga kufungua duka, ukamwambia labda nataka kuingia ndoa mahali fulani, kabla hujakuja kuingia kwenye ndoa, unapata yeye already yuko ndani. Chunga mdomo wako, nasema tu chunge ulimi wako, maana wakati ambapo unaponena na rafiki, uelewe ni rafiki wa aina gani unanena naye, maana majira unapozungumza umetoa siri zako kwa rafiki ambaye kwa hakika haujaelewa kama mnatembea naye katika safari moja.
Nataka uelewe jambo moja, ukajifahamu vizuri, maana barabara hii tunayoenda lazima uweze kuamini katika maisha yako kwamba wewe maono uliyo nayo ni maono yaliyo mema, ukayajenga kwa moyo wako, ukayashirikisha na maombi, naye Mungu ataweza kutenda mema. Ukimwaminia Mungu ni kwamba atatenda mema. Usimwamini rafiki ukidhani mnatembea naye, ukidhani kana kwamba rafiki wake anakuwazia mema. Mwamini tu Mungu aliye rafiki wa karibu. Wakati unapomwaminia ni kwamba anayatenda yaliyo mema, na katika maisha yako inakuwa salama kwa jina la Yesu. Nami niendelee kidogo kwa jina la Yesu. Pale chini neno linasema kwamba majira yale wakiwa wanaendelea pale, neno linasema nao wakaanza kuangalia ni nini ambayo inaendelea. Wakati waliposhuka chini ya merikebu, walipata jamaa mmoja ambaye amelala pale ndani chini zaidi, amejificha pale, amelala, kwamba hata kama merikebu inayumba, yeye ndiye sababu kubwa ya merikebu kuyumba, lakini yeye ana shughuli, maana amejificha pale chini. Let me tell you somebody, unajua hata merikebu ingeanguka, Jona hakuwa na hasara. Hata merikebu ingeharibika, Jona hakuwa na hasara yoyote ambaye angeweza kuiangalia aseme kwa hakika mimi nimepoteza. Ni watu wangapi, mtu wa Mungu ambaye unayenisikia katika maisha yako, katika mapito yako, katika huduma, katika biashara, wamekuja kwa maisha yako, wao they have nothing to lose, it's only you who can lose. Lakini vile ambavyo unavyotembea na wao, hakika yeye anatembea kwa njia ambayo yeye is not yeye hajajiweka akiwa kwamba yuko makini wala anatilia vitu maanani kana kwamba zisije zikaleta hasara. Watu wako tu, yani mtu amejiachilia, lakini wewe unapata kana kwamba wakati watu wanapokuja karibu na wewe, sawa sawa, watu kama nao umejiachilia kwa maisha yao, watu ambao hawana maana, watu ambao hata hawajishughulishi, watu ambao hata hawateseki, lakini unapata kana kwamba mtu amekaa karibu na wewe na wewe ukamwamini, lakini yeye yuna njia zake ambazo ni za survival, lakini unapata kwamba wewe umekaa na wao na wewe mwisho unahangaika. Fungua macho uangalie mbele, elewa marafiki zako na anga yako itakuwa salama katika jina la Yesu. Neno linasema wakati walipoingia pale chini wakapata jamaa ambaye anaitwa Jona, naye Jona wakimwangalia Jona wakauliza Jona, wewe ni nani? Na Jona mwisho akawaeleza akawaambia, ninatoroka uwepo wa Bwana. Nao wakamuuliza, sasa tukufanye namna gani? Wakasema namna hii, wakaambia Jona, yaani Jona akawaambia, pick me, nichukue mnirushe nje ya bahari. Nataka kuzungumza mambo mawili mahala pale. Jambo la kwanza ni kwamba Jona hakukaa mahali watu walikaa, lakini yeye aliingia ndani zaidi. Nimekuja ninene pamoja na wewe, nikuambie kwa maisha yako kuna vitu umeviweka ndani zaidi, siri za ndani umeficha sana kwa moyo wako. Hizo vitu huenda ndizo ambazo zinafanya moyo wako utikizike. Hizo vitu huenda ndizo zinafanya maisha yako yatikizike. Hizo vitu huenda ndizo zinafanya huduma itikizike. Hiyo ni siri gani umeificha ndani ndani zaidi ya moyo wako? Ni nini umeiweka ndani ambao ukaifubukia ndani ya moyo wako ukasema hii nayo sitatoa? Hicho kitu ambacho umeficha zaidi umeweka ndani ya moyo wako, nimekuja nikunenee. Fungua macho yako mpendwa, angalia mbele na uelewe hiyo siri ambayo umeiweka kwa moyo wako, hicho kitu ambacho umeficha sana, umekificha ndani zaidi ya moyo wako. Angalia, Jona aliingia ndani zaidi ya merikebu akajificha pale chini, hakuna mtu angeelewa, na yeye ndiye aliyekuwa sababu kubwa ya merikebu kuyumbayumba. Ni mambo magani hayo umeyaficha zaidi ndani ya moyo wako ambayo yanafanya ndoa yako inayumbayumba? Ni nini umeificha sana katika moyo wako inafanya hiyo biashara inayumbayumba? Ni nini umeificha sana katika moyo wako ambayo inafanya uwezi ukafaulu? Ni nini ambayo umeficha katika anga yako inafanya njia zako zimefungika? Nimekuja leo ninene na wewe, hicho kitu ambacho umekificha kilindini mwa moyo wako ukakiachilie majira haya, maana majira Jona alipotolewa, neno linasema hali ikawa salama. Kuna vitu lazima uziachilie ili kwamba kuyumba kuishe. Kuna vitu lazima uziachilie kwa moyo wako ili kwamba njia zako ziwe salama. Kuna vitu lazima ukubali kuachilia katika maisha yako, anga ikuwe salama kwa jina la Yesu.
Kuna vitu mpendwa, lazima ukubali uzitoe kwa moyo wako. Kuna watu ambao wananisikia, wengine wana chuki mbaya kulingana na watu wao, kulingana na vile ambavyo mambo yalivyotendeka. Kuna watu wanawachukia wengine bure. Kuna watu walio na nia mbaya ni kwa ajili ya watu wengine. Nimekuja nikuambie mpendwa, hata mipango mibaya ulio nao kinyume na watu wale, huenda ukaachilie hiyo chuki ulio nao. Kuna watu umewabeba kwa moyo wako, yamefika majira uanze kuwaachilia. Nasema yamefika majira uachilie, uachilie. Kuna watu ambao waliokukosea kwa maisha yako, yamefika majira uachilie, uwafungue kwa moyo wako, maana wakati umebeba watu katika moyo wako, Mungu atapata nafasi ya kubariki maisha yako. Yamefika majira uachilie watu ambao waliokukosea, maana kile kilicho kilindini mwa moyo wako, hicho ndicho ambacho kinafunika baraka zako. Yamefika majira uachilie, yamefika majira utoe watu kwa kilindi cha moyo wako, uachilie, waweke huru, ndio Mungu apate nafasi hata ya kukuhudumia katika moyo wako. Yamefika majira uangalie mpendwa, na uelewe, uachilie kwa jina la Yesu. Neno limezungumza likasema, naye wakamwambia nibebe, akawaambia nibebeni munitupe nje. Kuna vitu mpendwa, let me tell you, kuna vitu wewe mwenyewe lazima uzibebe, hata kama zilizo katika maisha yako. Kuna vitu wewe mwenyewe uzibebe utupe nje. Maana jamaa, wacha nikuulize swali. Jona je, hakuwa na uwezo atembee aruke kwenye bahari? Lakini alisema mibebeni munitupe nje. Akasema nibebe munitupe nje. Nami leo nimekuja ninene na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninanena na wewe kwa uwezo na neema ya Bwana. Ninazungumza na wewe mpendwa ambaye unayenisikia. Kuna vitu lazima ukubali uzibebe kutoka maishani mwako, uzibebe kutoka kwa moyo wako, usitupe, uziachilie. Kuna vitu lazima uzibebe, usitupe, uachilie. Kuna chuki lazima ubebe, uitupe, uachilie. Kuna vitu lazima uachilie. Kuna hasira lazima uachilie. Kuna maadui lazima uachilie. Kuna matendo mabaya waliokutenda, lakini yamefika majira uachilie tu, uachilie tu. Maana wakati utaachilia, merikebu itakuwa salama. Maana kila ambacho umebeba, huyo ni mgeni mbaya, umembeba kwa moyo wako, na Mungu hawezi pata nafasi ili kwamba merikebu itulie, ili kwamba maisha yako yatulie, ili kwamba ndoa yako itulie, ili kwamba watoto wako watulie. Yamefika majira tu uachilie yale umeyabeba kwa moyo, maana ndani ya moyo wako ndio kilindini mwa mahali, mahala pale unasikia. Naye Yona akiwa pale ndani akasema, nibebeni munitupe kwenye bahari. Kuna vitu lazima tubebe tukatupe kwenye bahari. Kuna vitu lazima tubebe zilizo ndani ya moyo wetu tukaweze kujiachilia, maana wakati tumezibeba maisha yetu hayatatulia, biashara zetu hazitatulia. Nimekuja ninene na mtu ambaye unayenisikia, yamefika majira mpendwa, uachilie mambo fulani katika maisha yako. Yamefika majira fulani uachilie watu au waliogawa kanisa au walioharibu huduma yako, au ndio watu ninanena na wewe katika jina la Yesu, au walioharibu ndoa yako, au waliofunga biashara hiyo, au waliokuahidi hawakutenda. Yamefika majira mpendwa, unisikie ninavyonena. Yamefika majira uachilie watu wao, ili kwamba Mungu apate nafasi ni kwa ajili ya moyo wako, ili kwamba Mungu apate nafasi akaweze kukuponya. Angalia Jona amekuwa ni mzigo katika uwepo wa Bwana. Angalia Jona amekuwa ni mzigo katika wasafiri wale. Kuna watu wamekuwa mzigo, kuna vitu zimekuwa mzigo katika maisha yako. Nimekuja ninene na wewe mpendwa ambao unayenisikia, yamefika majira uanze kuachilia. Yamefika majira uachilie mpendwa, yamefika majira uachilie mpendwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapofika mwisho mpendwa, naomba kwa uwezo na neema ya Bwana Mungu wetu aliye hai ni kwamba akaweze kukumbuka katika majira haya. Umpe Mungu moyo wako. Kuna vitu ambazo umebeba kwa maisha yako, kuna vitu ambazo zimekuwa ni mzigo mzito, ambazo zimeleta hasara ni kwa ajili ya njia zako, ambazo zimeleta hasara ni kwa ajili ya matendo ambayo unayatenda, ambazo zimeleta hasara hata ni kwa ajili ya hiyo biashara, zimeleta hasara tu hata ni kwa ajili ya hiyo masomo, zimeleta hasara ni kwa ajili ya hiyo kazi. Nimekuja ninene na wewe, yamefika majira uamini Mungu, uanze kuachilia kwa moyo wako, uanze kuachilia kwa moyo wako. Yamefika majira uachilie tu waliokutenda mabaya, waachilie tu, ila ambacho kilichotendeka uachilie, maana wakati unapoachilia unampa Mungu nafasi ili kwamba atende kazi njema. Unampa Mungu nafasi ili kwamba aanze kukushughulikia hiyo kitu ambacho umebeba katika moyo wako, kilindini mwa moyo wako. Kubali ukiachilie na Mungu aweze kukubariki kwa jina la Yesu.
Nimefika mwisho hadi tamati pale mpendwa. Naomba tu kwa jina la Yesu popote ulipo, ambaye kwa hakika unayenisikia, hizo vitu ambazo umezibeba kwa maisha yako, vitu zingine zimekuwa ni siri kubwa ambayo umeibeba. Wengine ambao mnaonisikia, ni siri kubwa ambayo umeificha hata katika ndoa yako. Zingine ni vitu, ni siri kubwa ambayo umeificha katika kazi. Zingine ni siri kubwa ambayo umeificha katika huduma. Nimekuja ninene na wewe mpendwa ambaye unayenisikia, hiyo siri ambayo umeiweka katika hapo mahali ulipo, hiyo ndiyo ambayo inafanya mambo yamekuwa mazito. Nimekuja ninene na wewe maana Mungu anakuhitaji. Ninapomaliza, tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29. 29, 29, Kumbukumbu la Torati 29, 29, Kumbukumbu la Torati mpendwa, kwa jina la Yesu. Na Mungu anene pamoja nawe kwa uwezo na neema ya Bwana, maana haya ndiyo majira ambao Bwana anazungumza na wapendwa kama wewe. Moyo wako unahitajika uwe kwa Bwana na Mungu akuzungumzie kwa ajili ya uwezo na neema yake. Hiyo Biblia ambavyo unavyoiangalia imewekwa hapo kwenye mtandao, kwenye screen hapo. Tusome pamoja na wewe. Biblia inasema namna hii: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hivyo mambo yaliyofunuliwa ni yako wewe pamoja na watoto wako. Na nashukuru Mungu ni maana jioni, asubuhi ya leo ameweza kufunua maneno haya ni kwa ajili ya maisha yako wewe. Nashukuru Mungu maana ameyafunua maneno haya. Amekuambia kwamba yale umeyaweka kwa moyo wako weza kuyaachilia. Haya maneno yana faida kwako, yamefunuliwa kwako, uweze kuyafuatilia naye Mungu atakubariki. Uweze kuyafuatilia, watoto wako wabarikiwe. Uweze kuyafuatilia na ukaachilie, maana yamewekwa wazi. Haya yaliyokuwa siri ndani ya moyo wako umeyaficha ndani ya kilindi cha moyo wako, leo Mungu amekuja kunenea, akuambie jambo moja: wachilia hiyo yenye umeshikilia, hiyo yenye umekamata kwa moyo wako, hii achilia, umeiweka kwa muda mrefu, yamefika majira uachilie, na Yesu Kristo aweze kukubariki kwa jina la Yesu. Nimekuja ninene na wewe mpendwa, yale mambo umeyaweka kwa moyo wako kwa muda mrefu yametesa maisha yako. Kuna watu umewabeba kwa moyo wako, wengine waliokutenda mabaya, wengine waliokutenda mazito, wengine umewachukia tu hata bure. Naangalia tu mtu, naangalia, unasikia roho yako haisikii kumuona tena. Wewe ndiye mtu ambaye nimekuja ninene na wewe. Kuna siri kubwa ambazo tumeweka kwa mioyo yetu. Imefika majira unisikilize mpendwa, yamefika majira uachilie sasa. Maana unapoangalia katika Yona ilileta hasara. Kuna vitu umezibeba kwa moyo wako zinaweza zikaleta hasara kubwa. Nimekuja ninene na wewe sasa. Haya ndiyo majira uachilie, ili kwamba ukubali Yesu aingie kwa moyo wako na maisha yako yabadilike, na wewe utainuliwa milele, na utaona Mungu akifungua njia na ataleta miujiza mikubwa ni kwa ajili ya maisha yako mpendwa. Amini Mungu, tuombe pamoja kwa majira haya. Wacha tushukuru. Baba, asante. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa amani. Nalinua jina lako hata ni kwa ajili ya mpendwa yule Bwana ambaye anasikia, amesikiliza neno hili. Bwana, wacha liingie ndani ya moyo wake. Na wengi ambao Bwana wamekubali kwamba maisha yao Jehova wanaenda kuachilia mazito, wanaenda kuachilia zile nzito ambazo wameweka katika mioyo yao. Zingine zimefunga maisha yao, zingine zimefunga njia zao. Baba yangu na Mungu wangu, ninanena na maisha yao haya majira, my Father, ukatawale Yesu Kristo katika maisha yao. Mungu wangu, ukawafungulie njia, ukamponye mtu. Kuna mwingine Bwana ameweka siri ambazo zimeleta magonjwa hata ni kwa ajili ya maisha yake. Kuna mwingine Bwana amebeba siri ambayo Baba imefunga njia ya maisha yake. Jehova, ninaomba kwa jina la Yesu, hizo siri za moyo wao zikaachilie Baba, wakaziachilie Jehova. Majira ya my Father, kuna uchungu Baba iliyo kwa mioyo ya watu katika majira haya. Hata tunapoomba Baba, waachilie nguvu zako, wakawe na uwezo Bwana, hata ni wakuachilia kila ambacho wamebeba katika mioyo yao. Ninatangaza majira, waachilie nguvu zako, waachilie nguvu zako zikawaponye Bwana, waachilie nguvu zako zikaponye ndoa hii, waachilie nguvu zako zikaponye Baba hii biashara Jehova, waachilie nguvu zako zikaponye Jehova haya magonjwa Jehova katika maisha yao. Ni kwa ajili Baba yameletwa Jehova na siri Mungu wangu iliyo katika mioyo yao. Ninanenea moto Baba kwa jina la Yesu. Mungu wangu tawale, Inanenea moto kwa jina la Yesu. Jehova utawale, fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua maisha yao. Baba yangu ukatende mema, heshima na utukufu zikuishie kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Uokoke na umpende Yesu, pendo utabarikiwa sana. Nimefika mwisho kwa siku ya leo, na ninaomba uzidi kubarikiwa tena hata siku ya kesho, Mungu anapotupa neema kuonana. Kufika pale, kwa majina naitwa Reverend Danvas, nilivyotangulia kusema, tuko hapa mahali panaitwa Embakasi Village, kanisa linaitwa Christ Foundation Ministry. Umekaribishwa sana na Mungu aweze kukubariki. Njoo karibu sana, tutafurahia hata wakati unapoongea na sisi katika simu ambazo ziko hapo chini, na pia tutashukuru sana kukuona hata wakati ambapo unapokuja, tuweze kushirikiana pamoja na wewe, tuombe pamoja, na naamini kwamba Mungu atakutenda yaliyo mema. Wacha Mungu wetu aweze kukubariki, akufungulie kila njia katika maisha yako, na ushindi uwe upande wako. Baraka, baraka, baraka tele. Shalom.